Kumbuke mada ya kwanza ni eda na taratibu zake. Kwa hiyo utajifunza marefu kuhusu eda. Kwa hiyo ni vyema ukanukuu nukuu ili baadaye upate maswali ya kuuliza au upate sehemu za kufanyiwa masahihisho katika uelewa wako. Baada ya kusema haya, tutie Fatiha na dua ili tufungue jambo letu. Biniyat alqabul wat-taysir kull asir. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid. Wanajjina mimma nakhaf. Wanajjina mimma nakhaf. Wanajjina mimma nakhaf. Bifadlika ya Latif. Bifadlika ya Latif. Bifadlika ya Latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Baada ya dua hiyo iliyosomwa na mkurugenzi wa Faraja Islamic Schools pamoja na Faraja Islamic Foundation, hivi sasa kama nilivyotangulia kusema, tutasikiliza Qur'ani ya kufungua muhadhara. Na Qur'ani hii itasomwa na mmoja kati yetu. Kwa hiyo aliyekuwa tayari msomaji wa kwanza, naomba anyanyue mkono wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhruja bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhukuna fiha bardan wala sharaba. Inna hamiman wa ghasaqa jazaa'an wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu min dhalika shahidin.
Sadaqallahu alazim. Na kwa kuwa tunaye jaji wa mashindano ya kimataifa Sheikh Hashim Madenge hapa, nadhani msomaji wa pili na msomaji wa kwanza, baadaye Sheikh Hashim atatoa matokeo na mshindi insha Allah tutampa zawadi. Ila maneno yangu haya yasimtetemeshe msomaji wa pili ambaye alipanga kusoma akaghairi. Kama ulishatia nia, nia yako ibakishe pale pale. Msomaji wa pili wa Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hadia binti Omar, aishu fi Kivule, ataalamu fi madrasat Amiri lmuminina fi Kivule.
Aqra'u al-Qur'anul Karim fi suratil Muzammil. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal mukaththibina ulin ni'mati wa mahhilhum qalila. Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman dha ghussatin wa 'adhaban alima. Yawma tarjifu al-ardu wal-jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama أرsalna ila fir'auna rasula. Fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-samaa'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Inna hadhihi tadhkirah faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Nimekumbushwa hapa kwamba haya mashindano nimeyatangaza baada ya msomaji wa kwanza kusoma. Kwa hiyo inaonekana msomaji wa pili alipania akaanza na Kiarabu ili jaji aweze kumchanganya. Sasa Sheikh Hashim utabalance kile Kiarabu akihusiki na Qur'an. Yeah, kwa hiyo utajaji kuhusu Qur'an. Hivi sasa muhadhara wetu rasmi tutauanza baada ya kusikiliza Qur'ani mbili za ufunguzi, na muhadhara wetu wa kwanza utahudhurishwa na Sheikh wetu mpenzi Sheikh Yusuf Kidago, na mada yake ni eda na taratibu zake. Sheikh Yusuf, kwa ruhusa yako, watu wa Kivule wana hamu ya kukusikia. Karibu.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha wa qala fi muhkami tanzilih wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru' Wassalatu wassalam walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurui. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi hadana ila tariqi sawiya, ila tariqi almustaqim wa dini almustaqim, wa ala alihi wa sahabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuk bisharai'i dinillahi wa fazu wa najahu wa kanu minal mu'minina haqqan. Salawatu rabbi wa salamu wa alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza nishukuru na mimi kushirikishwa katika fadhila hizi za kuzungumza jambo la kimungu, kwa sababu ni ibada. Aliyekuchagua katika jambo hili kakutakia kheri, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke ni viumbe wawili tofauti, ni tofauti kimaumbile, pamoja na kwamba wote tunaitwa watu. Na Qur'ani kama inavyojinasibu yenyewe kwamba ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha chochote katika Qur'ani. Basi kwa kuchunga tofauti hizi za kimaumbile, kuna ahkamu za kisheria na utaratibu wa kisheria ambao unamuhusu mwanamke kulingana na maumbile yake, na kuna taratibu ambazo zinazomhusu mwanamume. Taratibu ambazo miongoni mwa taratibu zinazomhusu katika nyingi, miongoni katika taratibu nyingi zinazomhusu mwanamke ni pamoja na swala la eda, ambayo ndio darasa yetu ya leo. Vyema sana kujua ni nini eda. Taarifu hii itatusaidia kujua nini tunachokisoma. Eda ni muddatun tatarabbasu fiha zawja limaarifati baraati rahimiha au litaabudin au litafajjuiha zawjuha au litafajjuiha min mauti zawjiha. Ni muda maalumu eda ambao mwanamke anahitajika ajizuilie ndani ya muda huo. Ni kipindi maalumu mwanamke anakaa ima baada ya kufiwa na mumewe au baada ya kupewa talaka. Lengo ni nini? Hikma. Hikma yake kubwa ni maarifatu baraati rahmiha, kujua kutakata tumbo lake la uzazi kusafishika au kutakata au kuepukika na ujauzito. Hii ni hikma. Ama lengo lake eda ni ibada, litaabudin, au hikma yake nyingine ni tafajjuu, kitu kinachoitwa tafajjuu. Tafajjuu ni kile kipindi cha mwanamke kuomboleza, au neno zuri ni kwamba kujipa pole baada ya kufiwa na nani? Na mumewe. Vipindi vya eda vilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinajibu hizi hikma na zinajibu hili lengo kubwa ambalo lengo la eda ni ibada.
Ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna, kwamba wanawake walioachwa wajizuilie kipindi gani? Thalathatu quru, kwamba jizuilie thalathatu qurui, kwamba kipindi cha qurui tatu. Kabla kufafanua qurui ni nini, au wanawake pia wajizuilie baada ya kufiwa na mume, na hiyo pia ni aya katika Qur'an. Kwa hiyo utaona kwamba lengo kubwa kabisa la eda ni ibada, kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hizo hikma ndio hizo tulizozieleza vizuri. Twende kwenye nukta ya pili, aina za idda, anwaul idda. Pamoja na kwamba eda iko mafungu mengi, yani zipo branch nyingi za eda, lakini aina zake kubwa ni mbili tu. Kuna iddatu talaq na kuna iddatul wafat. Kuna eda ya kuachwa na kuna eda ya kufiwa kama tulivyoeleza. Ama hiyo eda ya talaka tushatoa, ukiitaka vizuri tazama sura ya pili aya 228, tushaizungumza hiyo, almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihin thalathata quru, kwamba wale ambao wanawake walioachwa wajizuilie kiasi cha qurui tatu. Kwa mtu ambaye ameachwa, eda ya kwanza ni hii ya kujizuilia, lakini kujizuilia kwenyewe ni qurui tatu. Qurui maanake ni twahara tatu. Ni kwamba hapo mwanamke akiachwa anatakiwa aingie katika hedhi, katika ada yake, alafu atoharike, ajitoharishe. Hiyo ni tohara ya kwanza. Alafu aingie tena, kisha ingia tena atoharike tena, ajitoharishe. Ni tohara ya ngapi hiyo? Ya pili. Alafu aingie tena kwenye ada, alafu atoharike tena, itakuwa ni tohara ngapi hizo? Hizo ndio zinazoitwa thalathatu quru'in. Pamoja na kwamba waweza ukasikia kwamba qurui tatu manake ni hedhi, ni ada tatu, yani ile mwanamke ile hedhi yenyewe zikiwa tatu. Ndivyo kuna habari kama hiyo, na hiyo ni katika madhhab ya Hanafia. Ama madhhab ya Shafiia na hao ni Hambalia na wengine ni kwamba, na Malikia bila shaka, ni kwamba eda ni qurui ngapi? Ni tohara ngapi? Tatu. Sisi tumekalid sana madhhab ya Shafiia, kwa hiyo tunachochukua hapa ni kwamba eda ni tohara tatu. Kina mama, haya sio mawaidha, ni darsa eh? Kwa nitahoji kwamba hilo limeshaeleweka ili twende mbele, bila shaka, sivyo? Pamoja na kujua kwamba mbele kuna maswali. Sasa hapa hapa hii tahara haipatikani ila mwanamke apate ada yake. Ikiwa mwanamke hapati ada, je, tahara yake inakuwaje? Hii eda yake inakuwaje? Ikiwa atakuwa hapati ada naye kaolewa, Kwa sababu kashafikia kipindi kinachoitwa menopause period. Wanawake mna kipindi kinachoitwa menopause period, ambapo hiyo menopause ni hii mwanamke amekuwa ni aisa, yani kafikia kibar, yani katika kipindi ambacho cha kukata ile ada yake. Mara nyingi kitaalam ni miaka 40, kuanzia miaka 45 mpaka 50. Mwingine anaweza kafika miaka 50 bado hajakoma. Kwa ni kipindi kile cha mwanamke kukoma ada yake ndio kipindi kinachoitwa menopause period, na mara nyingi ni hiyo 45 mpaka 50 kwa makadirio ya kitaalamu, lakini kwa kuingia kwenye utu uzima. Baadhi wakasema hata miaka 40, kuanzia 40 na kwenda juu inawezekana, lakini si sana sana, ni kuanzia 45 na kwenda juu. Ikiwa mwanamke amefikia katika hali hii ya kufikia kipindi cha kukoma ada yake, basi eda yake ni miezi mitatu. Wallai yaisna min almahidh min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahadna. Hapo Qur'ani inatuambia wale wanawake ambao wamekoma kipindi chao cha ada ya kawaida, kipindi cha hedhi, wale ambao watakaokoma katika wanawake wake zenu, ikiwa mtakuwa na mashaka, basi wanahitajika kukaa eda kwa kipindi cha miezi mingapi? Mitatu. Si tena tohara tatu, haitotegemea ada hapa. Hapa ni miezi mitatu kwa wale ambao wamekoma, umeeleweka? Au wale ambao hajaingia katika ada kwa sababu ameolewa bado ni mtoto. Tuko pamoja hapo katika ida ya talak. Katika hii ida ya talak tuingie kipengele kingine, eda ya mwanamke kaolewa akapewa talaka kabla hajakutana na mumewe. Nadhani hii lugha yaeleweka, sivyo? Kwamba umeolewa lakini hakuna makutano ya kimwili baina ya wewe na mumeo. Je, sheria hapa eda ya mtu huyu vipi? Huyu hakai eda. Mwanamke wa namna hii hakai eda. Sura 33:49. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhun min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin, kwamba enyi ambao mmeamini, pindi mtakapowaoa hao wanawake kisha mkawaacha kabla ya kuwagusa, manake kabla ya kuwaingilia, Yani nyinyi hakuna jukumu kwenu la eda, Hakuna jukumu kwenu la eda. Kwa nini kuna hivi? Famalakum alayhinna min idda, hakuna kwenu nyinyi jukumu kwa wao, jukumu ambalo litakalowakabili la eda, kwa sababu kuna taratibu za eda kwamba eda mwanamume mke akiachwa, mwanamume anawajibika kutoa nafaka, kutoa nini, matumizi, ikiwa ni eda ya talaka gani? Talaka rejea, talaka moja au talaka mbili, mume ataendelea kutoa nini? Matumizi. Ama talaka tatu, mume hatotoa nini? Nafaka ile hakuna, matumizi hakuna. Imeleweka hapo? Tuko kwenye eda ya talaka. Kuna eda tumegawanya sehemu mbili, kuna iddatu talaq na iddatul wafat.
Eda ya talaka na eda ya kufiwa. Bado tuko kwenye eda ya talaka, nataka twende taratibu. Katika hiyo hiyo eda ya talaka kuna eda ya mjamzito. Kwamba mwanamke ni mjamzito, kaachwa hali ya kuwa ni mjamzito. Je, muda wake wa eda ni upi? Tujibu kwa lile suala lililomtokea Subai'a. Ni sahaba mwanamke, ni mwanamke sahaba ambaye huyu mumewe aliuawa katika vita, ni Subai'atul Aslamia. Mumewe kauawa, wa hiya hubla, hali ya kuwa huyo Subai'atul Aslamia ni mjamzito. Lakini fawadha'at ba'da mautihi bi 40 laila, akazaa baada ya kufa mumewe, akazaa baada ya siku 40 tu. Mume kafa leo, mwezi mmoja na siku 10 mke kajifungua. Akatokea mtu mmoja anaitwa Abu Sanabil, akamposa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuozesha huyo mwanamke Subai'atul Aslami, alimuozesha kwa Abu Sanabil. Hapa ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayofafanua, na fatwa hii alitoa Ummu Salama pale ambapo Abdullah ibn Abbas, na anayehadithia bahati nzuri habari hii ni Abu Salama. Abu Salama ni mume wa huyu nani? Ummu Salama. Na Abu Salama kwa faida ni mmoja katika ndugu wa Mtume wa kunyonya. Alinyonya pamoja na Mtume SAW sallam kwa Thuwaibatul Aslamia, yeye na Hamza na Al-Masruh, wote hawa wamenyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, na kabla yake Thuwaiba aliwahi kumnyonyesha Hamza bin Abdul Muttalib. Kwa hiyo huyu alikufa. Baadaye Ummu Salama alikuja akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya tuyaache, turudi huku kwenye eda huku. Siku moja wakati Ibn Abbas, na tunaposema Ibn Abbas akina mama, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipata bahati kubwa, kabla hajanyonya maziwa ya mama yake aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alikataa, asema usimnyonyeshi mpaka kwanza ashikwe na Mtume, aombewe Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamfanyia kitu kinachoitwa tahnik, natafuna tende hivi alafu kama kamwekea mdomoni hivi. Ni aina katika aina za dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia. Akaombewa dua na Mtume kwamba Mwenyezi Mungu ampe ilmu, na kweli ndio hibru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio imamul mufassirin. Huyu alifatwa na bwana mmoja akamwambia, naomba unipe fatwa, iftini fi imra'atin waladat ba'da zawjiha bi 40 layla. Anamwambia Ibn Abbas, naomba unipe fatwa kuhusu mwanamke aliyezaa siku 40 baada ya kufa mumewe. Ibn Abbas akanukuu aya wa ulatul ahmal ajalahunna ay yad'ana hamlahunna, wale wanawake wenye ujauzito ni kwamba muda wao wa eda ni kuzaa, kuporomosha ile mimba zao, ni kwamba ni kuzaa. Ibn Abbas alipojibu hivyo, kwa sababu alikuwepo Abu Huraira Na alikuwepo huyo ana hadithi ya kisa ambaye ni Abu Salama. Abu Huraira akasema, mimi pamoja na ndugu yangu Abu Salama. Akasema tu neno hilo kwamba mimi pamoja na ndugu yangu Abu Salama. Neno hili likampelekea Ibn Abbas atake uhakika zaidi, akamtuma Kuraibu, hebu nenda akaulize swali hili kwa Ummu Salama. Ndio Ummu Salama akatoa kisa cha Subai'atul Aslamia. Huyo mwanamke anaitwa Subai'atul Aslamia. Sasa msimamo ni nini wa mwanamke ambaye kapewa talaka? Tukiwa kwenye iddatu talaka, amepewa talaka, na hapo tumechanganya hapo na iddatul wafat na iddatu talaka ndio hivyo hivyo. Huyo mwanamke ambaye atakayekuwa kaachwa, umeachwa sasa hivi, presha ikapanda, ukajifungua, baada ya dakika 5 tu ndio eda hapo tayari ushakwisha. Umeeleweka eh? Hata kama ni kitambo kidogo kiasi gani. Au mume kafa, na baada ya kufa mume wewe ukajifungua, huwa inatokea mshtuko na nini na nini, siku ile ile ukajifungua, au baada ya dakika 5 6, basi wewe huna eda utakaokaa. Tunakwenda pamoja eh? Hapo tulikuwa tuzungumzia iddatu talaq. Je, ngoja niwasaidie swali hili pamoja kwamba kuna maswali au ngoja niliache sasa mtauliza baadaye eh? Na eda ya mwanamke ambaye kafiwa, utaratibu wake unajulikana, ni miezi 4 na siku 10. Qur'ani sura ya 2 aya 234, walladhina yutawaffawna minkum wadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wale ambao waliofiwa na waume zao, waliofishwa alafu wakaacha wanawake, hawa wanawake wanatakiwa kujizuilia wajizuilie hao wanawake, yatarabasna bianfusihinna, kwa maana liyatarabbasna, kwamba wajizuilie hao wanawake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hapa ni upande wa eda kwa mujibu wa je, eda ya mtu ambaye mume kapotea siku nyingi. Ngoja tuachie maswali kwamba mume amepotea siku nyingi, huyu mwanamke anatakiwa kae eda, hajulikani alipo. Je, anatakiwa kae eda asikae? Umefahamu? Hapa kuna hali mbili kwamba al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, istishaba, kwamba asli ya mambo ni kubakia lile lo, yule atahesabika kuwa ni mume mpaka kuthibitike hakika kwamba huyu amekufa. Ikithibitika hakika amekufa, huyo mwanamke atakaa eda na pia atarithi. La haikuthibitika, basi pamoja na kwamba kuna masala mengi kuhusiana na hili, nimeona kuhusu eda nikomelee hapa, niishilie hapa ili kutoa fursa pia darasa nyingine kuendelea, na pia tutoe fursa kidogo ya maswali.
Mhadhiri wetu Sheikh Yusuf Kidago amemaliza mada yake inayohusu eda na taratibu zake. Nadhani wote tumesikiliza muhadhara vizuri na tumeelewa kile ambacho shekhe alikuwa anasema. Waulizaji maswali tunawakaribisha.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni kuhusu eda ya mtu ambaye mume amepotea. Kwa mfano kama nina binti yangu Alafu mumewe akawa amepotea kwa muda labda wa miaka 5, na posa zinakuja nyumbani kwa ajili ya kumposa huyo binti yangu, na hatujui yuko wapi. Nishasubiri miaka 5 au lete tuseme 10. Kama mzazi nini natakiwa nini nifanye kuhusu swala hilo?
Tukienda na Al-Majmu' ya Imamu Nawawi na Al-Mughni ya Ibn Qudama, kuna maelezo amewahi kuyaandika pale. Kuna kauli ambayo inayosema kwamba kuthibitishwe kwanza, kuthibitishwe kwamba yule kweli amekufa. Ikithibitishwa kwamba amekufa kwa namna yote ile, ithibitike kwamba amekufa, basi huyu mwanamke atakaa eda. Na kama haikuthibitika hivyo, basi mwanamke hatokaa eda wala hataolewa mpaka ithibitike hivyo. Lakini si kwanza imeeleweka hapo. Au pia ithibitike kwamba yule mwanamke aliachwa. Huyu hakai eda kwa sababu bado haijathibitika.
Naam. Swali limeulizwa, nadhani mmelisikia na majibu ya shekhe nadhani mmeyasikia. Mmeelewa? Haya, swali lingine.
Assalamu alaikum. Swali langu ni kwamba mimi nilikuwa na wifi yangu, yaani wifi yangu ameolewa. Baada ya kuolewa amefariki mumewe. Siku ile alivyofariki na yule mkewe amejifungua baada ya siku 20. Wazazi wa yule mumewe wametamka kwamba hatuwezi kumlea huyu ambaye yuko ndani ya eda au amefiwa na mume wetu na mume wake ambaye ndo ndugu yetu, ndugu ya wao, sababu wao mume wao mtoto wao alishakufa. Kwa hiyo binti mleeni wenyewe, na sisi hatutaki huyu binti, kama eda kama sio eda mtajua nyewe wenyewe. Je, hii ina haki sisi wanafamilia tumlee yule binti ambaye mwenye mtoto aliofiwa na yule mume, au haistahiki? Au wao pia wana haki hiyo katika kumtunza yule mzazi ambaye aliofiwa na mume wake?
Nilivyoelewa, kama mama amerudi kwa Subai'a, Subai'atul Aslamia, sio kwamba isipokuwa Subai'a ye ili baada ya kufa mumewe, ye alikaa siku 40 ndo akajifungua. Huyu siku 20 tu akajifungua. Huyu mwanamke katika sheria hakai eda, na kama hakai eda yuko huru. Matumizi hapo ni ihsani tu. Ni matumizi hapo ni ihsani. Ama suala la ulezi wa mtoto litabaki kwa nani? Kwa wale mawalii. Ulezi wa mtoto unastahiki kwa wale ambao wanaohusiana na yule mtoto kwa upande wa baba yao. Ama kuhusiana na matumizi tena ya mke, eda ishaisha. Umefahamu? Huyu mwanamke ana ruhusa ya kuolewa. Kile kifungo cha kwamba sasa asiolewe kwa muda wa miezi 4 na siku 10 kishafunguka baada ya kuzaa.
Kuna maswali hapa yameandikwa. Asalamu alaikum, naomba kuuliza yapi yanayomkabili kufanya aliye katika eda na kipi kinajiri pindi anapomaliza eda?
Eda gani? Tumesema eda ziko za aina mbili.
Kuna eda ya kufiwa na eda ya talaka. Yapi yatamlazimu mtu kuyafanya, mwanamke kuyafanya ambaye yuko katika eda ya talaka, na yapi yatamlazimu kufanya ambaye yuko katika eda ya kufiwa? Tuyajibu yote, sio? Eda ya talaka, mwanamke anaruhusiwa katika sheria, haruhusiwi kutoka ovyo, ni kweli, lakini hakatazwi kutoka. Na aliyepata eda ya talaka ana haki ya kukaa pale pale kwenye ile nyumba ya mumewe, kama itakuwa ni salama kwake. Tunakwenda pamoja. Sisi wanaume, Qur'ani inatueleza kwamba tukishawaacha wake tunatakiwa wakae pale pale ambapo walipofanyaje, kwenye ile ile nyumba mpaka eda yake iishe. Kuna hekima yake, kwa sababu ni abghadhu alhalali inda Allahi at-talaq. Kwa kukaa pale pale ndi muda wa miezi hizo tohara tatu, na mume asiwe na mawazo kabisa ya kumrudia, ni kipimo kwamba huyu mume ameacha kweli, hataleta fujo huyu mwanamke akija kuolewa baadaye ile ikiisha. Lakini mkikaa mbalimbali inakuwa ni mtihani, we mwenyewe hujui kama umeachwa kweli au si kweli. Sasa bora ukae hapo hapo ndani, Ikiwa utakaa hapo hapo ndani alafu yule mwanamume haguswi hata kidogo na wewe, we mwenyewe utajua hapa sambo ishaisha. Umefahamu? Naye pia atajua hapa mambo yamekwisha. Wanaume wengi wanafanya vurugu baada ya kumwacha mke, eda imekwisha, hajamrudia, na imetokea akaolewa na mtu mwingine. Mwanamume yule anakasirika, anamkasirikia yule aliyemuoa yule, kwa sababu hakujafatwa taratibu za kisheria. Lau ingefatwa Qur'ani kama inavyotaka kwamba mke akae hapo hapo, na si tu akae hapo hapo, kama ni talaka rejea, mwanamke ana haki ya kupewa nini? Matumizi. Sasa vile unampa mwanamke matumizi, tena Qur'ani inasema wala msiwadhuru, tena mshauriane nao kwa wema nyinyi wanaume. Lakini hapa pia unaona kunapatikana darasa pia, mwanamke ukitaka kuolewa, tafuta mwanamume wa dini anayejua dini vizuri na aliyekamata dini vizuri, anayejua haki za mwanamke. Utapata raha kwenye ukiachwa, na utapata raha pia ukiishi ndani ya ndoa. Umeeleweka? Sasa yapi yanayotakiwa kufanywa na mwanamke? Mojawapo, asikubali kuposwa akiwa ndani ya nini? Ya eda. Hairuhusiwi kuposwa wala kujiposesha. Umefahamu? Kwa hiyo hutotakiwa ukiwa kwenye eda kujipamba sana, na yale makutano ya mara kwa mara na wanaume ajinabia haitakikani pia. Umefahamu? Na mazungumzo yasiyo yale ambayo atakayokuwa yana, japo at-ta'ridh inaruhusiwa kiasi fulani, lakini huko hatutokwenda huko. Haya yanahitaji kidogo darasani. Na
Anauliza hapa, salamu alaikum, kwa mwanamke ambaye ameachwa talaka rejea, umesema atakaa kurui tatu. Swali langu liko hivi, je, kwa yule ambaye nolani ya mwezi mmoja anaingia mara tatu inakuwaje?
yule ambaye ndani ya mwezi mmoja anaingia mara tatu, huyu ana istihadha, si ndio? Kitu kinachoitwa istihadha. Basi kitakachotakiwa ni kuchunga ile, pamoja na kwamba ndani ya mwezi mmoja anaingia mara tatu, atachunga ada yake ya kawaida. Ada yake ya kawaida huwa inachukua muda gani? Ima siku 3, 5 au 7, Ama ambayo itakayokuwa au mpaka zile siku 15. Sasa zikishapita zile siku 15 utahesabu hii ada ya kwanza hii, Ikishapita siku 15, kwa sababu Ukamilifu wa hedhi nadhani siku 15, si ndio? Siku 15 kama nakumbuka vizuri fiqh. Ni siku 15. Sasa huyu atahesabu hizi siku 15. Ikiwa itakayozidi hapo sasa ni damu ya nini? Ya ugonjwa, atakuwa haihesabu kama nini? Kama ada, kama hedhi. Kwa hiyo atazingatia hizi 15 tu za mwanzo, alafu hiyo ambayo imezidi hiyo hatohesabu kama ni hedhi, hiyo ni damu ya ugonjwa. Na ndio sababu hata kuswali kuna utaratibu wake, anaruhusiwa kuswali mwenye istihadha.
Kama mume hakuonekana alikopotea, binti haolewi tena? Lakini anasema pia hata kujivua haifai.
Ikiwa kuna mazingira, ulama wamepita baadhi yao wakasema ikiwa kuna mazingira, kuna mazingira ya kiishara kwamba labda mume kasafiri na ndege na ile ndege haijafika ilipokwenda, au ndege ikaelezwa kwamba imepinduka, sawa, imeanguka, na aghlabia ni kwamba ndege usafiri na hakuna taarifa ya waliokufa, eh? Lakini ndege ile imepinduka, yeye haijulikani kama kafa au hajafa. Basi hapa ndio sheria inaposema kwamba kutangaliwa kwa muda wa miaka mingapi? 4. Au amekwenda na chombo cha baharini hajaonekana. Aghlabia ni kwamba ni sehemu kubwa ni kwamba huyu anawezekana kafanyaje? Kashakufa, eh? Kuna vile vitu, lakini kama mume tu katoka nyumbani alafu kapotea, hii mpaka kuwe na tahakiki. Lakini huyu ambaye kuna ishara, mazingira ya ishara, ishara ya kwamba huyu sasa ni amekufa, aghalabia ni kwamba kafa, basi hapo kutaangaliwa kwa muda wa miezi 4, baadhi ya ulama walivyopita miaka 4. Baada ya hapo mwanamke anaweza akafanyaje? Akaposwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Kujivua, je, haifai kujivua?
Je, mwanamke hapo haifai kujivua? Hili halijanidhihirikia, si kama limekudhihirikia.
Kwa kuongezea kwenye kujivua, inategemea na yeye mwenyewe kwa muda wa uvumilivu wake. Akiona hawezi kusubiri, si kwamba kapotea, anamjua alipo na wanawasiliana, yupo Italy, lakini hawezi tena kuvumilia, ni muda mrefu, anajihofia asije akaingia katika njia zisizofaa. Anaruhusiwa kujivua, kwenda kujivua, au kama kuna kadhi, tunakwenda kwa kadhi kuomba ndoa hii ivunjwe. Inafanyiwa kitu kinaitwa alfashu. Kadhi ana mamlaka ya kisheria kuibomoa ndoa. Tahadhari tu, pamoja na kuwa anaruhusiwa kwenda kujivua, tahadhari tu, watahadhari ya kina mama ambao wanafikiria kwenda kujivua, isije wakalifanya jambo linalokubalika kisheria, ndani yake wakaishi katika kikaango cha hasira za Mwenyezi Mungu, kwamba yeye anadai talaka au anakwenda kwa kadhi kujivua, kufanyiwa fashi, au anataka kujivua kwa sababu kapata mshikaji mwingine. Hii ni tahadhari, ni jambo la hatari. Maisha yako yote yanakuwa katika kikaango cha hasira za Allah. Muda mwingine inakuwa si kwamba kakerwa, si kwamba hapati huduma, si kwamba kapotea hamjui alipo, si kwamba anamjua lakini miaka mingi.
Yupo mtu katokea kamnunulia siku ya kwanza chipsi kuku, akamtwanga chipsi yai na soda juu, siku akamnunulia na jilbabu la pesa. Sema, wewe ndio mwanamume, nilichelewa wapi kukujua? Huku nyumbani tena vurugu mechi. Huyu anayefanya hivi ajitahadhari sana, naamini itakuwa nami nimetoa mchango wangu.
Shukrani.
Salamu alaikum, nauliza umefiwa na mumeo, baada ya 40 wanafamilia wamegawa mirathi. Je, utaishi vipi na wale watoto? Allahu Akbar.
Umefiwa na mume baada ya siku 40
Wakagawa mirathi.
wakagawa mirathi. Mwanamke utaishi vipi na hao watoto?
Sishagawiwa. Si wamegawa?
Yaani hapa mimi sijaelewa. Nilichokielewa mimi ni kwamba mirathi shishagawanywa. Utaishi na hao watoto kwa mujibu wa hiyo mirathi ilivyogawanywa, na tunakuombea kheri uishi nao kwa wema. Au mimi ndo sijaelewa.
Hakutaka igaiwe labda.
Labda anakusudia labda kwamba pengine baada ya mume kufariki mali zikachukuliwa na ndugu, maana si kugawa mirathi kama kisheria inavyotaka, yani ndugu wakachukua zile mali.
Kadhulumiwa. Kuliwa.
Je, yeye ataishi vipi na hao watoto jamani?
Hapo utaishije na watoto?
Ingekuwa mali hamna ya kurithi.
Sheikh Mziwanda anauliza, je, ingekuwa hakuna mali ya kurithi ungeishije nao? Maana kama Sheikh Mziwanda anasema hapo tumia akili ya kuzaliwa, common sense.
Haya, anasema naomba kujua mambo yapasayo mwanamke kufanya ndani ya eda la kufiwa. Kuna mkanganyiko katika jamii kuwa mfiliwa hatakiwi kuwa kuchana nywele, kukata kucha, kupaka mafuta ya mwili na kuwa na mavazi ya aina moja, mathalan hijabu nyeusi tu kipindi chote cha eda. Je, haya yanaendana na dini?
Kwanza kabla sijajibu, nipongeze kwa wanawake kusoma na kusisitiza kwamba wanawake mnahitajika sana msome sana. Moja ya vitu ambavyo vinavyowapa shida sana wanawake ni hiki kipindi cha eda, hasa kufiwa. Inafikia mahala mwanamke mpaka kupiga mswaki pia hapigi,
Kafiwa.
kafiwa, na pia hata kutazama mtu hatazami na sauti haitoki.
Na sauti haitoki.
Ukishafiwa hakuna mavazi maalum, utavaa kawaida tu vile unavyotakiwa kuvaa kisheria, na unaruhusiwa kuwa msafi. Huruhusiwi tu kujipamba sana kupita kiasi, tunakwenda pamoja na huruhusiwi kukaa kuwa mchafu. Manake imefikia mahala kwamba mwanamke akikaa eda anaambiwa hata nguo yake asibadili nguo. Utaishije miezi mingapi ile? 4 na siku 10. Wala asizungumze na mtu. Unazungumza kama kawaida, unacheka kama kawaida, na hata ikitokea dharura unaweza ukatoka ukafanya baadhi ya shughuli zako, hakuna tatizo katika sheria ya Kiislamu. Shida kubwa, tatizo kubwa tu ni kutosoma. Kwa ndio maana nikasisitiza kwamba, nikapongeza na pia kusisitiza wanawake msiache darsa, mjitahidi sana kuwa kwenye darsa. Hili ni tatizo kubwa. Na pia wanawake, sidhani ninavyoona huku ilmu inavyosambazwa, lakini baadhi ya maeneo kuna mitihani kwamba mwanamke akitoka eda basi atafute ustadhi amwogeshe. Haya mambo hakuna kabisa, hakuna kabisa. Na mume naye anaridhia, ambia nendeni mkaoge. Mtihani mkubwa.
Mume Anamuambia mkewe, ondoka, nenda unakotaka. Je, huyo mwanamke akiondoka atakaa eda?
Ondoka unapotaka. Kuna lafdhi, kuna sigha za talaka ambazo za mafumbo, kinaya na sarihi. Hapo mume atatakiwa aulizwe, maana hii ni kinifumbo, sio? Atatakiwa aulizwe unachokusudia ni nini? Kama amekusudia ni talaka, basi itakuwa ni talaka. Lakini mume akamwambia nenda kaungane na familia yako, bado haijakuwa talaka. Tuko pamoja eh? Wala haitakikani kukaa eda mpaka huyu mume aweke wazi kwamba mimi nimekusudia talaka. Imeeleweka hapo eh? Kwa tamko hilo bado haitakikani mwanamke kukaa eda.
La kwanza wanasema kujua kikomo cha eda zote mbili. Yep. Lakini swali la pili, kuna dhana imejengeka mtaani kwamba talaka unaweza ukapewa zote tatu kwa siku moja, au unaweza ukapewa talaka ya kwanza alafu ya pili alafu ya tatu kwa kurejewa. Usahihi ni upi wa talaka tatu tatu, talaka moja moja kuwa tatu?
Kikomo cha eda tumezungumza. Alafu talaka ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Lakini kuna ambaye inawezekana ukomo wake ukawa mwaka mzima anakaa eda. Ni yule ambaye amefunga, si kwamba kafunga kwa sababu ni mtu mzima kafikia ule muda wa kukoma. Amefunga tu hatoi. Yani yeye haendi ada. Huyu sasa itaangaliwa kwamba itabidi akae iddatu murtabati hamli, murtabati hamli, eda ya kutiliwa wasiwasi, mashaka kwamba labda ni mjamzito. Kwa hiyo wanasema wanawazuoni, huyu atakaa kwa muda wa miezi mingapi? 9 kama mjamzito. Akimaliza hiyo akae miezi 3 tena. Hilo swali la ukomo ndio namna hii. Je, talaka tatu ni moja au ukisema nimekuacha talaka tatu, je, tamko hilo ni moja au ni tatu? Kuna ikhtilafi ya madhhabi. Kuna ambao madhhabi mengine ni kwamba anasema kwamba talaka tatu ni ngapi? Nimekuacha talaka tatu ni moja, nimekuacha talaka tatu ni tatu.
Je, ikitamkwa nimekuacha 3, 2, 4, talaka 6,000, maana wapo wanamume mafedhuli, anamwacha mke anamwambia nimekuacha talaka 150 za kwako, 15 za babako, 15 za mamako, zilizosalia utagawana ukoo wako wote, kila mmoja apate share yake ya talaka. Sheria inazingatiaje jambo kama alivyolieleza shekhe kwamba ni jambo lina ikhtilafu baina ulama, lakini kauli iliyoshikwa na asilimia kubwa ya wanawachuoni wa sheria na wenyewe wana lugha yao wanasema jamhuri ya wanawavyuoni. Kauli yenye nguvu ni kwamba ukisema mbili mbili, ukisema tatu ni tatu, ukisema zilizovuka tatu, sheria inashika kwenye tatu, zilizozidi unaachiwa mwenyewe ukaache familia yako. Mwisho ni tatu. Zipo kauli ambazo wasomi wa sasa vijana hawa wana hoja nzuri nzuri, lakini nyingi ni hoja za kiakili katika hoja zao na sio za kielimu. Katika sheria utasikia kuna kitu wanakisema al-ulamaul muhaqqiqun. Asilimia kubwa ya vijana wa sasa sisi sio muhaqiqin, yani kaikamata hadithi juu kwa juu, anaileta hadithi, ukimkaba koo, hebu tafsiri vizuri, Anataka udhuru ya kwenda msalani na harudi tena. Lakini kwa bahati nzuri wakikaa na watu ambao hawajakaa darasani, kwa kuwa limetangulizwa neno qala Rasulullah, na yeye anaamini hili ndio la kufanyaje, la kulishika. Mara nyingi wanapenda kutoa mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo katika madhhabu dhahiri ya al-Imamu ash-Sheikh Daud Qasim adh-Dhahiri, kwamba Mtume amesema yule ambaye anayetaka kwenda kutazama kwa mwanamke kile ambacho kitamvutia na kumshawishi kumuoa na afanye. Katika madhhabu ya dhahiri inaruhusu kumtazama mwanamke kifua kizima, ila reception pale ndo haruhusiwi, kwa sababu Mtume kile ambacho kinachomfanya avutike kumuoa, Mtume hakuainisha nini. Mimi labda navutika na matiti, nataka nione hayo. Kwa kule katika madhhabu ya dhahiri wamejuzisha. Ukisomewa hadithi hii unasema hii hadithi iko sahihi, lakini je, ndiyo mafuhumu yake? Ulivyoelewa weye ndivyo? Kwa hiyo nirudie kusema kwenye suali hili, mtu akisema moja ni moja, akisema mbili ni mbili, akisema tatu ni tatu. Katika hadithi ya sahaba ambaye pia ni mtoto wa sahaba Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattab, ilipelekwa kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo jamaa alimwambia mkewe, inni talaqtuki albatta. Neno albatta yani moja kwa moja, mimi nimekuacha moja kwa moja. Alipolitamka neno hili, baada ya muda jamaa akajirudi kutaka kumrejea mkewe. Yule mwanamke akagoma, wewe umesema moja kwa moja, na ikiwa moja kwa moja maana yake zimeisha tatu. Huyu ni mwanamke sahaba kaelewa hivyo. Ukisema moja kwa moja maana yake tatu zimekwisha, maana yake kwa mpigo. Unataka kunirejea kwa kigezo kipi? Vurugu zilikwenda mpaka kesi ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, kwani wewe ulisemaje? Nilisema hivi. Ndivyo ulivyokusudia? Akamuuliza tena, unathubutu kuapa kwa Mwenyezi Mungu ukukusudia ila kutoa msisitizo tu wa kuacha na sio tatu? Akasema ndio hivyo hivyo. Akamwambia basi mrudie. Hadithi hii inakufundisha kwamba laiti ingalikuwa nia yake ndiyo nia ya nani aliyoielewa mwanamke kwamba moja kwa moja maana yake ni tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetoa kibali cha kumrudia. Maelezo ni mengi sana ukiyatazama katika fiqh, na zidi kusisitiza kama alivyosisitiza shekhe, akina mama tushiriki sana darasa kikweli kweli, na masomo ya sheria haya tuyaulize kwa kina. Kuna wakati utampa mtu mke, manake watu wanaleta miyayusho kumwambia mtu tatu, rudia moja tu hiyo. Shekhe, ya watu wanakwenda kuzini ni hatari hii. Watu wanalipua tu, hawaogopi. Anakuletea mtu hadithi, ukimuuliza nini mafumu ya hadithi, yeye mwenyewe ajui, kaelewa tu rawahul Bukhari, ndiyo nini? Shekhe, mtu aliyemaliza taka anamwambia mrudie, anatoa hoja maneno mengi kama bulbul. Wewe umetwalii vizuri, unaijua sheria. Kwa hili nalisisitiza sana akina mama huko mitaani sasa hivi kuna mripuko mkubwa wa fyatwa na sio fatwa tena, kuna fyatwa. Hakuna tena fatwa siku hizi, kuna fyatwa, watu wanazifyatua fyatwa. Kwa hiyo hili jambo nalisisitiza, ukipigwa mbili mbili, ukipigwa tatu tatu, ulidai mwenyewe, usije akasema lakini sikatoa kwa mpigo, inakuwaje talaka iende kwenye talaka? Hiyo itakuwa akili na sheria na akili haviendani ila pale panapotakiwa. Laisati shari'atu kalada, sheria si mazoea. Wallahu a'lam.
Kama mume atanitupia nguo zangu nje ya nyumba na kunambia ondoka, kuna haja ya kuulizwa kuhusu kwamba unamaanisha umetoa talaka?
Ni lile lile la kutaka tasrihi. Tumesema kwamba Talaka kunakuwa na matamko ambayo ni kinaya na sarihi. Hili ni tamko la kificho, kwa hiyo atatakiwa huyu mume, wewe usimuulize, umefahamu? Kwa hiyo ni kwamba yeye mwenyewe kama amekusudia talaka ataliweka wazi. Kwa hapo hapo kiushauri sasa wa kisaikolojia, tukiacha sheria, wakati akikwambia ondoka na wewe kakasirika, hapo hapo usimuulize kwamba umekusudia talaka. Si ajabu akatoa maneno akasema ndiyo ni talaka, wakati uko kwenye hasira kubwa, itakuwa talaka kweli? Mwache apumzike, umefahamu? Ashuke. Akishashuka baada ya siku mbili siku tatu, utauliza kwamba ulikuwa umekusudia nini? Ni talaka au si talaka? Hapo atakuwa ametoa maamuzi akiwa katika hali nzuri, na ndivyo inavyotakiwa kutoa fatwa ukiwa katika hali nzuri. Tunakwenda pamoja eh?
Niwasaidie. Kila ulipo lugha yoyote uliyoambiwa, kama hakuna neno kuacha sio talaka mpaka ithibitike. Neno lolote uliloambiwa kama hakuna neno nimekuacha. Lakini pili, ikiwa amekwambia nimekuacha kwa lugha ya Kiswahili, kama alivyosema Sheikh, unaweza ukasubiri kuacha kwa maana gani? Kwa sababu hiyo ni tauria. Kuna kuacha kwa talaka na kuna kuacha kwa maana ya taraka. Inawezekana kakuacha nyumbani, yeye kaenda kazini, hakukusudia talaka.
Anasema nilikuwa Mkristo, nikasilimu, nikaolewa. Baba mkwe akaandika talaka 3, lakini mume bado ananipenda. Swali langu, hizo talaka zinaswihi hali ya kuwa mume bado ananipenda?
Swali zuri, lakini na mimi nifanye kitu wanaita mukabala, watu wa balagha. Je, inaruhusiwa kuwa umeolewa na Muharrami Mziwanda, unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na baba yake? Yani baba mkwe, unaruhusiwa kufanya naye tendo la ndoa? Kwa nini? Sio aliyekuoa eh? Unaulizaje akuache yeye wakati sio aliyekuoa? Sijui nimeeleweka. Kisheria tunamuuliza yeye na hatumuulizi mbele ya baba yake. Anatakiwa aulizwe huyo mwanamume na asiulizwe mbele ya baba yake au mbele ya mama yake aliyetoa talaka. Anaitwa pembeni. Zimetoka talaka, lakini kwa taarifa aliyetoa ni mzazi wako. Unazitambua? Ndiyo. Umekubaliana nazo? Hapana. Hakuna mjadala unaendelea, huyo ni mke wa mtu. Haijaingia hata moja.
Mume amemuacha mke, amekaa talaka mwezi mmoja akiwa kwake. Baada ya mwezi huo amemfukuza. Je, kuna haja ya mke huyo kumalizia muda wa eda uliobakia?
Wanawake wanaoachwa wana haki ya kukaa kwenye majumba ambayo wameachwa ndani ya hiyo nyumba. Tukaweka angalizo kwamba ikiwa hakuna nini, hakuna madhara kwa huyo mwanamke. Ukishaona kuna madhara, kuna hali kama hiyo, hayo ni makosa tu ya mume kutojua sheria. Tukaweka angalizo kwamba wanawake ni vizuri ujitahidi kuolewa au kuhimiza watoto wa kike kuolewa na watu ambao wanaojua dini. Lakini wakina mama msome, mzidi kusoma sana, ni jambo muhimu sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru shekhe wetu Shekhe Yusuf Kidago kwa muhadhara mzuri, na hivi sasa amehitimisha muhadhara wake, na bila kupoteza wakati tutaingia katika muhadhara wetu wa pili ambao utahudhurishwa na Shekhe Muharram Mziwanda. Mada yetu ni riba. Sheikh Muharram Mziwanda, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fayaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ufupi wa maelezo, ndugu yangu katika imani, kwanza amka. Jambo lolote analotenda mwanadamu halikosi hukumu yake katika sheria. Hakuna jambo, hakuna neno linalotokana na mwanadamu likakosa hukumu katika sheria, ambazo zenyewe zikaitwa ahkamu taklifia, hukumu za ubebeshaji wa majukumu ya kiutendaji, ambazo hizi zipo tano. Hukumu ya kwanza itaitwa wajibun, kwa Kiswahili ni lazima. Maana yake kuna matendo mwanadamu ni lazima afanye na kuna maneno mwanadamu lazima aseme. Hiyo ni hukumu namba moja, ni lazima kutenda. Hukumu ya pili ikaitwa sunna kisheria. Sikusudii sunna kihadithi, kwamba jambo hili si lazima kutenda, bali ni sunna kutenda. Kwa maana kama utalitenda kwa kumtii Mwenyezi Mungu, unalifanya hili, unatekeleza maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya Allah, utapata thawabu. Na huu ndio mfano wake, tunasema hata kuachia ndevu ni sunna, japokuwa wapo wanaosema ni lazima, sihitaji kukaa huko. Lakini sio kila mwenye ndevu anapata thawabu. Unaweza ukawa nazo na usipate thawabu. Hata mchezaji wa Simba wao anazo ndevu, hawezi kupata thawabu, sio bado yupo kule kule au kashahama. Haya basi, biitibari makana. Kama unavyoona ibada ikaitwa ya wajibu, hukumu namba moja ile ya lazima. Mfano kufunga Ramadhani ni wajibu, lakini sio kila anayefunga Ramadhani anapata thawabu. Sio kila anayeswali anapata thawabu. Hapana, unaweza ukaswali na thawabu usipata, bali unaweza ukapata dhambi. Unaweza ukafunga thawabu usipate, bali inawezekana ukapata dhambi. Kwa hiyo ili upate thawabu, jambo la lazima lifanye kwa kutekeleza na kuheshimu maelekezo ya mpanga sheria. Inawezekana we nia yako katika kufunga ni diet, mwili umekuzidi, nafunga mimi nipungue, hauwezi kupata thawabu, hiyo ni diet. Asiyekuwa Muislamu kanogewa nogewa na funga ya Waislamu, ngoja na mimi niungane na ninyi, hapati thawabu, japokuwa ile funga ni wajibu. Kwa hiyo hukumu ya kwanza inaitwa lazima, ndio wajibu. Hukumu ya pili inaitwa sunna, manake ni jambo ambalo Mtume kalipanga, sio lazima, lakini ukifanya utapata thawabu na usipofanya hupati dhambi. Lakini ili upate thawabu ufanye kwa kutekeleza maelekezo ya Allah. Hukumu ya tatu inaitwa almahdhuru au almuharram, jambo lililoziwiliwa kisheria, lililopigwa marufuku kulifanya. Hiyo ni hukumu namba tatu. Jambo hili marufuku usifanye, zina, kamari na kadhalika. Hapa kuna neno lakini nahofia nikisema watu wa media watakwenda kukata kipande, kila kitu kitaharibika, kwa sababu siku hizi watu hawarai dini, wanarai maslahi yao. Inawezekana hawa wanaorekodi wasikate, watakaoiona watakwenda kuikata. Sisemi, atakayetaka ataniuliza binafsi, nitasema. Hukumu namba 4 inaitwa almakruhu. Kwa sisi Wandengereko tunasema kinyaa, sio haramu, lakini haipendezi. Yapo mambo ukiyafanya inakuwa makuruhu, sio wajibu, sio sunna, sio haramu, lakini ni makruhun. Na hukumu ya tano na mwisho ni mubahun, ruhusa tu, hakuna dhambi wala thawabu. Ndiyo maana nikasema hakuna tendo lolote atakalotenda mwanadamu likakosa hukumu yake katika sheria. Tumetoa mfano wa jambo la lazima, kuswali swala tano ama funga ya Ramadhani. Ukifunga kwa kutekeleza amri ya sheria utapata thawabu, kwani umetekeleza ulicholazimishwa. Tukatoa mfano, ipo funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi, Arafa na Ashura na kadhalika. Hizo ni sunna. Kamari na kuwaaki wazazi wawili, kuwafanyia fedhuli wazazi wako ni katika mambo ya haramu yaliyoziwiliwa. Lakini kuna makuruhu. Mfano mbaya kidogo, lakini ndio mfano ulionidhihirikia. Hapo mlipokaa mama zangu, ukaamua tu unanyanyua mguu kidogo, unatoa kale ka upepo mchafu kila ukikaa, na unajua kwamba jana umekula hovyo hovyo, unatoa harufu mbaya, lakini unafanya makusudi mbele ya wenzio, unawakera wenzio. Hiyo ni makuruhu, sio haramu. Yaani unatufanyia makuruhu. Kila ukikaa unanyanyua paja, kitu kinatoka. Kila ukikaa mbele za watu inakuwa makuruhu. Ama unaumwa, una malaria ama maradhi yoyote mbele za watu, kila ukikaa unajikorofua na kutema mate mbele za watu, unachefua wengine. Hiyo sio haramu na sio lazima na sio sunna, bali ni makuruhu, ni kinyaa, haipendezi. Lakini katika makuruhu, wewe ni dada yangu, mimi na wewe ni baba mmoja mama mmoja. Mimi kuona mapaja yako sio haramu ukavaa pensi, lakini kwa kuwa mimi ni kaka yako, imma baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mbali, mama mmoja baba mbali, kuona mapaja, miguu, kifua cha dada yangu kisheria sio haramu, lakini ni makuruhu. Ili ni geni kidogo, kwa sababu watu hawasomeshani sheria. Kwa hiyo kuna mambo unatakiwa uyajue. Mfano wa haya, tunarudi katika mada yetu, tunakutana na mada ya riba. Hakuna mwanadamu atakalolifanya sheria isitaje hukumu yake katika hizo hukumu ngapi tulizozitaja? Tano. Chochote, nirudie kusema, hata kile kilichofanyika jana uwanja wa Taifa, mpira, kwenye sheria lazima asiseme mtu Mungu atahangaika na mambo ya mpira, haiwezekani. Kila unachofanya kina hukumu. Sheria ukiuliza itakwambia mpira hukumu yake nini. Kila kitu kina hukumu, hakuna kisicho hukumu. Unasema yule bwana kaiondoa makusudi, huyu ni mke wangu halali ya ndoa, tumekuja kama hapa kufuata muhadhara, tulipomaliza tumefurahi, tumeelewa, tunaondoka pale sote tunaonana, nikambusu mbele za watu. Hili nalo lina hukumu yake katika sheria, na hukumu yake itakuwa moja kati ya hizo tano tulizozitaja. Riba. Neno riba ukimuuliza anayejua Kiarabu tu, hajasoma dini, lakini Kiarabu anakijua. Riba ni nini? Atakwambia ni mutlaqu ziada, ni lile ongezeko tu la kitu chochote. Hiyo ni riba. Kwa maana hata mpaka wa nyumba yako ama kiwanja chako ukiongeza kwenye Kiarabu tu, tunasema umefanya riba, umezidisha, kwa maana zaidi ya kile kilichokuwa cha kwako. Lakini tukienda katika sheria sasa, neno riba lina maana gani? Neno riba maana yake ni ziyadatu ahadil mutabadilaini min ghairi an yuqabila hadhihi ziyada al-iwadu, ni kuongezeka ama Ongezeko la kimoja kati ya hivi viwili vyenye kubadilishana au kubadilishwa, kama vile nauza mchele, wewe unatoa pesa, hivi ni viwili twabadilishana, kikazidi kimoja pasina kupata hiki kinachoongezeka mbadala wake, binidhamin makhsusin, kwa makubaliano maalumu. Hili neno la mwisho linatakiwa lipigiwe mstari, kwa makubaliano maalum. Usije ukasema nikienda kununua nyanya, muuza nyanya akiniongezea moja itakuwa riba. Kwa makubaliano maalumu. Baada ya kulielewa hilo kwamba hiyo ndiyo riba, ni lile ongezeko linalopatikana kutoka katika moja ya hizi kona mbili zinazobadilishwa pasina kupata iki kinachozidi mbadala wake, lakini kwa makubaliano maalumu. Hii ndiyo riba. Nini hukumu yake kisheria riba? Kwa sababu tulisema hakuna jambo linalotendwa na mwanadamu likakosa hukumu yake katika sheria. Aya 275, sehemu ya aya 275 ya surati al-Baqara, sura ya pili, Allah anatoa fatwa kuhusiana na riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, ameibariki na kuruhusu Mwenyezi Mungu biashara, mauziano. Alichokipiga marufuku ni riba, marufuku. Hii ni aya ya kwanza inayokuja kututhibitishia kuwa riba ni jambo limepigwa marufuku na Muumba. Ongezea aya ya 288 na 289, sura hiyo hiyo Al-Baqara, sura ya pili, 288 mpaka 289. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Enyi mulioamini, waume na wake, maisha yenu muogopeni Mungu, msije mkamkwaza. Pamoja na ucha Mungu wa kufanya yaliyoruhusiwa na kuacha yaliyokatazwa, ndio ucha Mungu maana yake. Akaongeza kitu kukichomoa akitaje peke yake kwa maana maalumu ambayo wataalamu wa balagha wanaita hiyo ni kasri, ni dhikrul khasi ba'da al-am. Wadharu ma baqiya min riba, acheni mara moja kile kilichozidi kutoka kwenye riba, acheni mara moja kukichukua. In kuntum mu'minin, bitaqdimi sharti ala al-mashrut. Maana yake in kuntum mu'minina ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba, kama kweli nyinyi Waislamu wa kweli, waumini wa kweli, fanyeni mawili. La kwanza, ishini mkimcha Mungu, al-amru, wadharu ma baqiya min riba, an-nahyu, na acheni ziada kutoka katika riba. Hapa Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba hataki kusikia neno riba. Ongezea aya iliyofuata 289, Allah akasema fa in lam taf'alu, mukitotekeleza agizo hili ninalolitoa la kumcha Mungu na kuacha riba, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kuweni tayari kuingia vitani na Mwenyezi Mungu na mtume. Kila mla riba, mpokea riba, mtoa riba, maana yake yuko tayari kupambana na Allah. Hii ndio aya inavyotaka. Jiangalie, unaweza kupambana na Mungu? Kama huwezi, acha mara moja riba. Maana Mungu anasema mkitokuwa tayari kuacha na kutekeleza ninachotaka, eleweni mnaingia katika vita na mimi na mtaingia katika vita na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini fa in tubtum, mliwahi kufanya huko nyuma mambo ya riba, kama mtakoma mukarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falakum ruusu amwalikum, lamu listihqaqia, kilicho haki yenu ninyi ni ule msingi wa ile mali yako. Ulichomkopesha mtu chukua. Kwa hiyo basi, la tadhlimuna wala tudhlamun, khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana, musidhulumu na wala musiwe tayari mukakubali kudhulumiwa. Musidhulumu, bakini na cha kwenu. Hii ni 88 na 89. Turudi juu, turudi nyuma, tusiende mbele kidogo. Sehemu katika aya nambari 276, sehemu ya aya, Mwenyezi Mungu anaeleza hatari sasa za riba. Licha ya hii hatari ya kwanza, upo katika vita, ile ni hatari kwako wewe mwenyewe. Sasa tunakwenda hatari kwenye mali yako. 275. Kwanza wewe mwenyewe upo katika hatari, vita na Allah na Mtume. Lakini pili sasa vita na hatari inaingia mpaka kwenye mali yako. 276 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, hufuta Mwenyezi Mungu baraka zake mali iliyotiwa na riba. Mwenyezi Mungu anaondosha baraka zake, unahangaika wewe kama wewe. Wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anailea sadaka, yani mali inayotolewa sadaka Mwenyezi Mungu anailinda linda na kuimiminia baraka. Mali inayotiwa tiwa riba, Mwenyezi Mungu anafuta baraka na kuondosha mkono wake wa kudura na mapenzi katika mali yoyote inayofanyiwa riba. Sakos zenu zote ikiwa zinaingia katika sura ya riba ni balaa. Turudi nyuma tena 275, turudi nyuma tena. Riba, alladhina yaakuluna riba la yaqumuna, wale ambao wana tabia ya kuishi maisha ya riba riba na kula riba. Sura mbili, hawawezi kusimama wakaendelea vizuri katika uchumi, hawawezi kusimama wakaendelea katika uchumi. Illa kalladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa ni sawa na yule ambaye aliyepigwa na shetani, hata ukimwambia simama anayumba. Kwa hiyo biashara ya riba haiwezi kutengenea sawa sawa, inakwenda vizuri, utaona unatoboa, mara kidogo unaiona inayumba, kama vile mtu aliyokumbwa na shetani kibwengo. Biashara yako itakuwa hivyo. Lakini tafsiri ya pili, huyu mla riba siku ya Kiyama wakati wa kufufuliwa, alama mojawapo kwamba yule jamani katika wala riba atakuwa hasimami vizuri, kila akinyanyuka anayumba namna hii, atakuwa na bonge la tumbo, yani kama hapa Muharram tumbo lake likawa sawa na ghorofa 12, huwezi kusimama. Tujue hiyo ni hatari yako wewe kwenye riba na hatari ya mali yako unayoichanganya na riba, jambo ambalo leo inaonekana ndiyo fashion. Mikopo ya benki yote zetu hizi zina riba. Hatari ya pili ni kurudishie wewe nyingine kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi inayopatikana katika Sahih Bukhari na Muslim. Hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, Mtume anasema Laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mukila wa katiba wa shahidai fahum sawaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuapiza, kamuapiza, kamuombea laana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu mlani nani? Kila anayekula riba. Mama zangu, kama tunajishughulisha tuache. Unaweza ukajiona unaswali, kumbe wewe una laana. Leo tumekuwa mahodari wa kutukana tukana viongozi kwa sababu fulani, tunajifanya tuna dini kweli kweli. Wewe mwenyewe inawezekana una laana. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, mpambe. Yule mpambe middleman, naye Mtume swalla sallam akamwapiza Mungu amiminie makontena ya laana. Tatu, aliyeshika peni kuandika mkataba wenye riba, naye anaingia katika laana. Watu tunanunua magari, lakini ukifuatilia gari yenyewe kaipata katika sura ya kilana lana, ina riba ndani yake. Kila ukipanda ndio kwanza unaongeza ile laana. Wanne, Mtume kumwapiza, kumuombea Mungu ammiminie, amshindilie milana. Washahidai, wale waliombwa kuwa mashuhuda katika mikataba ya kiriba. Moja, huwezi kuendelea kisawasawa, na ukijiona unaendelea utakuta ni mtu wa majanga majanga, mambo yanakwenda, gari ile imegongwa, ile kule imekamatwa na trafiki, unapigwa bao, huko sijui shangazi yako anaumwa, mkeo sijui hivi, unakuta majanga yanatawala kwenye nyumba. Huu ni mkosi unatokana na riba. Lakini siku ya kiyama hutotoka katika kaburi lako vizuri. Wewe na mpiga pombe hamutakuwa na tofauti. Lakini pia laana riba. Ili tufanikiwe, tuachane na riba. Nne, baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoshwa katika mali yoyote iliyoingiwamo na riba. Sheria imekataza riba. Kuna vitu vingi sana vimezingatiwa. Moja, kuchukua haki ya mtu aliyejitafuta pasina jasho. Kuuliza ulimkopesha au. Yaani wewe umekaa tu na shida, nikopeshe laki, nitakukopesha, lakini siku ya kulipa utalipa 130,000. Ah, ni kweli jamani? Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Majanga yakiwafika watu fulani kwa watu wengine iwe ndiyo chereko. Mwenzio kakwama, badala ya kumsaidia unaona ndiyo muda sasa wa kumchuna ngozi. Anania, kujizingatia wewe zaidi bila ya kuangalia na maslahi ya mwenzio. Unajiangalia wewe, mi pesa nimezitafuta. Hii nayo ni sababu ya kukatazwa riba. Adamu rafati wal atfi wal mahabbati fi mujtamai lislami, kuondoka na kuto kuwepo mapenzi, huruma na upole katika jamii za Kiislamu. Watu wanaondokewa na huruma wakati wote, unawaza kupata pesa tu, ndio maana watu wanafanya riba. Mwenyezi Mungu akalikataza jambo hili la riba, pia kuzingatia maslahi ya mapenzi, huruma, upole katika jamii ya Kiislamu. Lakini pia imekatazwa riba kumjenga mwanadamu katika mazingira ya kutafuta na kumtoa katika uwanja wa takasul, uzembe wa kutafuta pesa. Jitume kutafuta. Kuna watu wanafikiri Uislamu ni kuswali na kufunga na kuhiji, kumbe kutafuta noti nayo ni Uislamu.
Kwa sababu hata mwanamke kwa namna mlivyoumbwa, mtanisame mama zangu, 99% ya wanawake huzidisha mapenzi kwenye mahala ambako mfuko umenona. Si wote, lakini 99%. Mwanamume ambaye mke anataka jilbabu nzuri kutoka Dubai, anakwenda kukumbana na jilbabu ya Tandika kwa chachacha kwa ashabu gesi wa Makonde, ndo anakumbana na hiyo shilingi 25,000, anakaa tu kimazoea. Lakini mwanamke ana enjoy akipata mwanamume, hata kama sio tajiri, japo ule uhakika wa mambo matatu: kula, kuvaa na kujitibia. Mke anaumwa, mume akitoka asubuhi anarudi saa 4, anajua nikirudi mapema nitaambiwa habari ya hospitali. Kwa nikirudi saa 4 saa 5 anaelekea kulala, tutaamka tena. Kwa hiyo unatakiwa ujitafute kufanya kazi upate chako. Acha kuporapora vya watu kwa njia za riba na nyinginezo. Mwisho, kulingana na muda, mada pana kwelikweli, mada pana kwelikweli, lakini pia ni katika mada ambazo mimi binafsi huwa nazipenda, lakini siku sio rafiki. Katika Sahihul Bukhari na Muslim, Mtume kataja riba inapatikana kwenye nini? Riba inapatikana katika moja kati ya vitu aina sita. Ndipo inapopatikana riba, katika kitu kimoja kati ya vitu aina sita. Kwa sababu Waislamu leo na watu ambao hawataki kusoma lakini wanajiita mashehe, wanawabambikizia watu riba. Waha leo wanakopesha vyombo, mtu anapeleka riba kwenye beseni. Beseni inaingiaje riba? Mtume hakulitaja, halimo. Wewe chukua, lipa pesa anayoitaka. Tusichanganye. Tuna kitu tunakiita atijara katika sheria, tuna kitu tunakiita al-ijara katika sheria, tuna kitu tunakiita al-qardhu katika sheria, kuna kitu tunakiita arriba. Kwanza kuna biashara pamoja na miondoko yake, akina murabaha na kadhalika, kushare faida, ambako hilo linapatikana katika mabenki na watu wengi, muda hautoshi. Biashara usichanganye na kitu kingine. Kuna al-ijara, kupangisha ama kukodisha, kitu kingine hicho usivuruge. Kuna al-qardhu, mkopo, usichanganye. Alafu arriba. Katika hivi vitu inawezekana ikapatikana hii ya mwisho, riba. Inaweza ikaingia katika biashara, katika kukodisha, katika hiki, katika hiki, inawezekana. Sasa Mtume akataja vitu sita ambavyo hivyo riba inaingia, lakini kuna kitu katika sheria tunaikiita al-ilhaqu. Mtume akasema adh-dhahabu bidh-dhahabi wal-fidda bil-fidda wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mathalan bimithlin au bimathalin yadan biyadin faman zada au istazada faqad arba. Hivyo ndio vitu vya riba. Usivuruge. Riba kwanza inapatikana nini? Ikiwa unafanya biashara dhahabu kwa dhahabu, dhahabu tupu, dhahabu kwa dhahabu. Lakini kama unauza dhahabu, mteja anatoa silver, unaweza ukachukua zaidi. Lakini dhahabu gramu 50 kwa gramu 50, kuuliza hii ya Tanzania na hii ya India, hiyo ni riba. Unafanya biashara ya kitu kimoja. Walfiddatu bilfidda, silver kwa silver. Lakini kama utafanya ziada kwenye silver, wauza kwa pesa ama kwa dhahabu ama kwa hiyo, unaweza ukauza silver kwa nyumba, kwa kiwanja.
Inawezekana, lakini ikiwa dhahabu kwa dhahabu, silva kwa silva, hapo kikizidi kitu, kikizidi upande mmoja, hiyo ni riba. Tatu, alburru bilburri washairu bishairi. Tatu na nne hiyo. Na kwenda fasta, bahati nzuri kipande hiki nyinyi mtanielewa zaidi. Hizi ni aina katika aina za ngano. Kuna ngano za chapati na kuna ngano sijui za maandazi na keki. Huko mnaponunua nyie kina mama mnajua zaidi, hasa wakwe zangu wa Pemba wanajua sana mgawanyiko huu wa aina za ngano. Unauza ngano kwa ngano, unatakiwa sawa ambisawa, iendane. Ya, ngano hii ya wapi? Hii ngano ya Rufiji na hiyo hii ya Pemba, basi mimi nakuuzia kilo 10, wewe toa 3.5. Haiwezekani, hiyo riba. Akaja akataja kitu kingine akasema hata tende kwa tende. Tende zina aina karibuni 9 sijui 7. Ukiuza tende, mnunuzi anatoa tende, ikizidi upande mmoja ni riba. Akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nini? Chumvi kwa chumvi. Hivyo ni vitu 6 vyenye riba. Nikurudishe sasa. Dhahabu kwa dhahabu tunaweza tukaoanisha na vitu vingine kama vile almasi. Imezingatiwa kwa sababu ni madini na ina manufaa. Kuna vitu vyote ambavyo madini vitaingia hapa. Imetajwa ngano kwa sababu ni chakula, tutaingiza na mchele, mahindi, maharagwe, kunde na kadhalika. Hapa inaingia ilhaki sasa hiyo, vile vyote vyakula. Ikatajwa tende kwa sababu ni matunda, hapa yataingia aina zingine zote za matunda, ilhaki hiyo. Ikatajwa chumvi, hii ni kwa sababu ni kiungio cha mboga, kitoweo na chakula, na viungio vyote vya vyakula vinaingia navyo vina riba. Vitu sita na vile ambavyo vinaendana katika sababu, kama wanavyosema watu wa sheria, alhukmu yaduru ma illatihi au hikmatihi wujudan wa adama. Yeyote atakayetaka azidishiwe au yeye kaamua kutoa zaidi, faqad arba, huyo ajijue alichokifanya ni riba. Mtume akafunga akasema, al-akhidhu wal-mu'ti sawa, mpokeaji na mtoaji wote wanafanana katika kupata laana hii ya riba. Mpokeaji na mtoaji wote wanaingia, al-akhidhu wal-mu'ti sawa. Riba hizi zimegawanyika katika sehemu mama mbili, kuna riba al-fadli na kuna riba nasia. Hizi ni aina ama sura mama za riba. Riba al-fadli, mimi na wewe twauziana hapa hivi sasa, mimi nakupa kile unachonunua na wewe unatoa ule mbadala wa hiki ninachokupa, kama fedha, kama inawezekana unataka simu yangu hii, wewe unanipa kamera. Inakubalika kwa makubaliano. Walmutabayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wauzianao kila mmoja ana maamuzi ya kuridhia biashara muda wa kuwa bado kila mmoja hajaenda zake kutoka katika eneo la tukio. Sasa riba alfadhli twauziana hapa, mfano wake leo vituo vya daladala, pesa thamani ni moja ya Tanzania. Eti mimi nitoe 10,000 noti, wewe unipe 8,000 chenji, nakupa hapa na wewe unapokea. Hii inaitwa riba alfadhli, haram. Tunapeana hapa, twauziana hapa, lakini wewe unataka nikuzidishie kitu aina hii moja. Pesa ni ya Kitanzania, sio Tanzania shilling na Kenya shilling, bali ni ile ni riba na ni haramu, na wanaoshiriki wote wanalana. Ni riba alfadhli. Kila mtu anachukua chake pale pale. Tatizo mmoja anataka ziada, usisahau. Na vitu vyenyewe ndiyo vile tulivyovitaja sita. Isije ikawa muha na mabeseni yake na majagi yake Anafanya biashara. Tupo katika tijara sasa. Kuna watu hapa wanavuruga. Ukitaka unilipe keshi hapa, beseni hili nitakuuzia 3500. Lakini kama unataka mwezi umeisitisha pesa yangu, utaniongezea chochote kitu. Hii ni biashara, sio riba. Watu wasichanganye, hii ni biashara. Sasa wasemaji wa mihadhara sio wasemaji wa kisheria, wanawaambia watu riba mpaka mikopo ya vocha ya Tigo. Hakuna riba. Tusichanganye jamani sheria. Wewe umepewa muda wa maongezi. Yule wewe unakwenda kutoa pesa. Hivi sio vitu aina moja. Pesa ina riba katika vitu vilivyotajwa, lakini muda wa maongezi haujatajwa. Kwa hiyo hapa hakuna riba. Riba ina vitu maalumu vile vilivyotajwa. Kidogo pagumu, lakini watu wanachanganya. Tunasikia, mimi bahati nzuri ni katika wadau wa kupitia pitia huko YouTube. Yaani unaona mtu kasimama anazungumzia mkopo wa Tigo una riba. Riba hayu hivyo. Wewe ile kwanza ni biashara ujue. Kilichokuwa riba pale katika mikopo ya Tigo, Airtel na Voda, ukikopa pesa ile sasa ndiyo riba. Unakopa pesa 100,000, utarudisha pesa 100,000, na ile ni aina moja ya nini, ya kitu wewe unatoa unataka ziada, hiyo riba. Lakini sio pesa na nini, muda wa maongezi. Jamani, naeleweka? Sio pesa na mabeseni ya muha, majagi ya muha. Pale kimoja kina riba, kimoja hakina riba. Tusivuruge sheria. Alisema bwana mkubwa mmoja, na nukulu, wa inna min afati dunya katharata alqurai wa qillata alfuqaha. Katika jumla ya janga kubwa linalowatafuna walimwengu leo, wasomaji wa masomo ya dini tupo wengi, wanaojua fiqh wachache. Na yule asiyejua hayuko tayari kusema hapa kidogo ngoja nifunge breki nimtafute aliyenizidi kwenye hili. Hii ni shida. Ibn Jinni, mmoja katika wanaochuoni wakubwa wa grama, anaitwa Ibn Jinni. Yeye alisema kalimatu la adri kalimatu ahli linsafi, neno kusema hilo silijui ni neno la watu wacha Mungu wenye ikhlasi katika nyoyo zao. Muda si rafiki, niwaombe radhi, niwaombe radhi. Hiyo ni riba alfadli. Nimalize katika riba nasia. Riba nasia, mwauziana kitu katika utaratibu hivi sasa, au mwakopeshana hivi sasa, lakini wewe uje kupata ziada. Mfano, mimi nimevuna mpunga, wewe hukulima, ukaja kwangu nikuuzie mpunga, lakini makubaliano uje ulipe mpunga. Sikiliza hapo, na kuuzia mpunga utalipa mwezi ujao, ama mchele ama mwakani, kwa makubaliano. Hii ni aina moja sasa tunachouziana, na kuuzia mpunga ulipe nini? Mpunga. Vyote ni katika vitu vilivyotajwa katika sheria vya riba kwa kinywa cha Mtume Muhammad. Lakini kwa kuwa mimi nakukopesha, ukija kurudisha hii kilo 100 ninayokuuzia urudishe kilo 120, hiyo riba. Na hii ni riba nasia. Wewe unachukua sasa, unalipa baadaye, hiyo ni riba. Na kukopesha 100,000 uje ulipe 110,000 hapo baadaye, hii ni riba nasia. Na hizi zote ni haramu na katika zile ambazo zinaingia katika katazo. Narudia kusema somo ni pana sana, lakini muda si rafiki. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa Sheikh Muharram Mziwanda akihudhurisha mada yake inayohusiana na riba.
Kama kuna muulizaji wa swali kwa njia ya mic.
Mimi nauliza, kwa mfano sisi wanawake tunacheza michezo ya kupeana hela. Yule kijumbe ambaye anaishika zile hela, kila anayefika zamu yake ya kupokea hela, tumekubaliana kuwa akatu chochote kupewa yule kijumbe ambaye anatunza zile hela, kwa sababu tunasema eti kutunza hela ni kazi. Je, ila ile hela anayekata ile kijumbe kuchukua, kwa mfano kwenye shilingi 50,000 atakata 500. Je, hii ni riba? Ijapokuwa tumekubaliana.
Hiyo si riba. Hayo ni makubaliano yenu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal muslimuna ala shurutihim. Waislamu wote wameruhusiwa kuishi na kuenzi sharti za mambo yao na makubaliano yao na kanuni zao katika hicho wanachokifanya, isipokuwa Mtume mbele akatoa angalizo tu, hayo masharti yasitoke kiasi ya kwenda kuruhusu yaliyokatazwa ama kuziwia yaliyoruhusiwa. Hayo ni makubaliano. Hiyo ni mnachokifanya nyinyi ndio mnafanya sunna. Yani hicho mnachokifanya ni sunna. Yani man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, ungetunza mwenyewe ungeweza. Mtume anasema aliyekufanyeni zuri mpeni mshahara, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, kama hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Sasa kwa sababu anakutunzieni pesa mpaka unaipata 50 yako, kumpa buku tano kukikataa we dhaifu. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi narudi hapo hapo kwa Muha. Umesema kwamba riba ni kitu ambacho kinaongezeka, alafu Muha anakuuzia chupa ya chai shilingi 10,000, yeye mwenyewe kwanza kanunua shilingi 5,000, akauza shilingi 10,000, alafu mkopo akakopesha kwa shilingi 15,000. Kwa nini asiuze keshi hiyo 10,000 na akakopesha shilingi 10,000 hiyo hiyo? Kwani hicho kilichozidi shilingi 5,000 sio riba ambayo imezidi? Shehe, naomba hapo nifafanulie, maana nashindwa kukubali kabisa kwa hilo.
Ama kwa hakika sidhani kama nitakuwa na namna ya kumfanya akubali aliyeshindwa kukubali, isipokuwa pengine nitakuwa na uwezo wa kumsaidia kuelewa ambaye bado hajaelewa. Lakini kama huwezi kukubali, sina tiba, ila kwa kuwasaidia wale ambao wako tayari kukubali kama wataelewa ni ifuatavyo. Narudia, tusichanganye biashara. Hiyo ni biashara. Na alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wauzianao wana hiari katika kile wanachouziana, muuza na mnunuaji. Na sheria ya dini haijapanga haya maneno ya mtaani, uruhusiwi kupata faida zaidi ya ulichonunulia. Kwani nyinyi baba zenu kule Kariakoo, Temeke Temeke waliponunua viwanja wakajenga magorofa ilikuwa bei gani na nyinyi mmeuza bei gani? Walijenga kwa 300 tu gorofa zima, nyinyi leo mmechukua milioni 400. Inafanana? Ha? Kwa hiyo sheria hakuna kiwango eti ukinunua lazima uuze hivi. Sheria imekataza mlipuko wa bei. Kuna kitu katika sheria kinachoitwa thamanul mithli. Hilo sio jambo langu sababu hatuzungumzii masala ya bei biashara. Sizungumzii hilo la mlipuko wa bei. Lakini huyu anauza cha kwake na hii ndio bei yake aliyopanga. Ukitoa keshi nitakuuzia hivi, na ukitoa kidogo kidogo nitakuuzia hivi, kama una kabisa utatoa mwezi fulani nitakuuzia hivi. Hii ni biashara, huo ndio utaratibu wa kile anachokiuza. Ukiridhia nunua, usiporidhia acha. Hiyo ni biashara, msichanganye. Kama ambavyo kuna kitu kinaitwa bai'u salam, biashara ambayo unalipa pesa leo, hicho unachonunua utapata mwakani. Sheria inakubali. Unataka nini? Mimi bana ninachotaka, nataka simu iPhone kadha kadha kadha. iPhone hizo nitakuletea mwezi wa 12 tarehe 25. Inaitwa bai'u salam. Lipa mpunga, munaandikishiana kwa masharti. Sasa hiyo simu itakuwa na vigezo gani ama sifa gani? Ikishafika ile simu tunarudi kwenye masharti na makubaliano. Vigezo vile vimetimia, visipotimia huyu mnunuaji ana haki ya kudai pesa yake. Umenipiga. Unatanguliza pesa utapata Baadaye. Na hivyo hivyo unageuza, unatanguliza kuchukua mali, kulipa baadaye. Ndiyo hiyo. Kwa hiyo wewe unateua moja, lakini pili, tumetaja vitu ambavyo riba inaingia, sio kila kitu. Ndio maana nilivitaja kimoja baada ya kingine. Mabeseni mamangu hayamo, ile pesa imo. Kwenye mabeseni hakuna riba. Hayakutajwa mabeseni katika vitu vinavyohusiana na riba. Mtume kataja vitu sita vyenye riba, tukasema kuna kitu kinaingia ilhakan, na tukaeleza maana yake ni kuendana sababu na vigezo. Ndio ile wanasema vigezo na masharti huzingatiwa. Kwa hiyo sio kila kitu tu kinaingia kwenye riba. Hapana. Hiyo inakuwa riba kiakili, labda kisekula, kidini bado sio riba. Na ndio maana tulisema adhabu bidhabi, kama unauza dhahabu kwa nini? Kwa dhahabu. Kama unauza silver kwa silver. Unaona? Yani unauza kitu aina moja. Ngano unaiuza kwa ngano, yani wewe unatoa ngano unanunua ngano. Wewe unatoa tende unanunua tende. Sio kutoa pesa kununua machungwa useme kuna riba. Kwanza machungwa yataingia katika mlango ule wa ilhaki kwa sababu ni matunda. Sawa. Lakini machungwa kwa nini? Machungwa kwa pesa, umeona inatofautiana. Lakini somo ni pana kama nilivyosema, na muda haunitoshi. Nirudie kusema mabeseni na majagi na majaba hayamo katika riba.
Nauliza, hizi bima je, haziingii kwenye riba? Swali mawili.
Muda hautoshi, yanahitaji uchambuzi mkubwa. Vikoba vya mtaani mimi sijui kama vina riba au riba, kwa sababu mnaocheza ni nyinyi. Nyinyi ndio mnaecheza, kwa hiyo nyinyi ndio mtajua riba imo, muda wa kuwa umeelewa somo. Sijui vikoba vinakuwa kwa njia zipi, labda kukopeshana pesa, tunakukopesha uje kulipa 140,000. Ikiwa hivyo ni riba. Ikiwa hivyo ni riba. Lakini suala la bima, bima haingii katika riba. Hii nayo sheria watu wanashindwa kuelewa. Bima haingii kwenye riba. Ukiisoma bima yenyewe, bima sio katika riba. Bima ni katika kamari. Bima sio riba. Bima ni katika kamari. Ukiumwa umepata, usipoumwa umepunwa. Kwa hiyo kuna mifumo maalumu ya kufanya ili bima ikubalike kisheria. Tunaweza tukatengeneza mfumo wa bima unaokubalika kisheria. Lakini bima sio katika riba. Watu nawasikia wengi wanasema hivyo. Bima ni katika kamari, unabeti. Naweza nikaumwa nikashindwa kujitibia. Usipoumwa mwaka unatoa lingine ile umepunwa.
Baada ya maswali hayo, tumepokea ujumbe kwa kina mama, wanasema wanaomba kila muhadhara uje na wanaomba uwe mlezi wa kina mama faraja. Hayo ndo maombi ya wanakivule kwako.
Bahati nzuri siwezi kujialika.
Mmemwelewa eh? Anasema hawezi kujialika. Maana yake sisi tumwalike kila mwaka. Ombi la pili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bi. Imamu amewekwa ili afuatwe. Maswahaba walimuelewa Mtume, ndio maana iliposwalishwa asri rakaa tatu hawakunyanyuka kuongeza ya kwao, na wao walitoa salamu kisha wakamuuliza, sio unyanyuke mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi ombi hilo mnatakiwa mlilete kwa mkurugenzi, kwa sababu nyinyi maamuma. Mkurugenzi akikubali atalileta kwangu, wallahu aalam.
Tunakushukuru Sheikh Muharram Mziwanda kwa muhadhara mzuri.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.